Mataifa ya kwanza kabisa kuanzana huko, ya kwanza kabisa kutengeneza ndege na vitu vingine walikuwa ni Wamarekani. Lakini hawa Wamarekani wamepata akili hiyo kwa sababu ya wale Wayahudi waliokimbilia kule. Amen. Lakini kwa mataifa kama ya China yalikuwa mataifa masikini, lakini wao wakazitumia akili jinsi ipasavyo. Wakatafuta wale vijana wasomi wenye akili, wakawapeleka kule Marekani kwenda kupata mambo ya sayansi na teknolojia. Wakajifunza mambo mbalimbali. Walipokuja katika nchi zao, hao Wajapani na Wachina wakafanya mambo kweli kweli, wakazitumia akili zao jinsi ipasavyo. Amen. Kwanza wakaangalia hawa wa Marekani na Waisraeli wanatengeneza vitu kwa kuangalia zaidi sana wale wenye uwezo na matajiri, na kwa njia hiyo wanakusanya pesa kupitia matajiri na wakawa matajiri. Kwa hiyo kwa nchi za matajiri za kibepari, mtu aliye masikini anazidi kufanyika masikini, labda apewe bure na yule ambaye ni mwenye uwezo. Lakini wale wa Japani na wa China walipopata hayo maarifa ya hao jamaa, wakatumia akili zao. Amen. Wakati wanaunda vitu wakajua ulimwengu una watu wa aina zote, matajiri, watu wenye uwezo na wasio na uwezo. Wakaanza kutengeneza vitu ambavyo vitawafikia hata watu wenye uwezo wa chini. Hiyo ni akili. Haleluya. Wakakamata dunia ya tatu ya ulimwengu wa tatu kama wa Afrika. Na ndio maana unaona bodaboda zote hata hivi ukiangalia zote zinatoka China. Amen. Mtu hatuhangaiki, unaweza kufanya kibarua ukapata pikipiki ukaenda ukaingia barabarani. Lakini pikipiki ya Marekani ije hapa na Mwisraeli, wewe unaweza ukainunua wewe? Hakuna. Inaanzia milioni 20, 30, 50 kwenda juu. Lakini Mchina yule amefanya hiyo kwa kutumia akili ili awapate na watu wa hali ya chini. Ile ni akili. Mnavyoziona hizi kebo hizi hapa, hizi zina majina. Amen. Kuna hii tonic hii. Hii tonic hii ukiingia dukani ni 20,000. Lakini zipo nyingine. Alona atakwambia. Ndio wanaojua. Amen. Machinga hawatumiaje hizi za electronic za 20,000. Sawa bwana. Huwezi kwenda kwa yule machinga anayekusanya watu hela za hapa na hapa kwa huko huko kwenye mtaani akauza kitu cha 20,000. Utaiona kebo kama ile ile tu anayo. Hapo vipi bwana? Hapa bei poa. Amen. Hapa bei poa. Electronic nimenunua kwa mihuri 20,000. Wewe kwako ulinunua shilingi ngapi? 7,000. Amen. Hebu linganisha kati ya 20,000 na 7,000. Zote ni kebo, unaona zinafanya kazi hapa pamoja. Amen. Zimetofautiana. Yule mtu ametengeneza kwa akili. Alichotofautisha sio sura na aina hizi za kebo kwa macho. Ukisiangalia kwa macho zote zinafanana. Yeye kwa akili yake alichotofautisha ni material. Hallelujah. Materials zinazounda, zinazotengeneza. Anajua namna ya kufanya. Hii material inaweza kuchukuliwa kwa 20,000 kwa mlaji wa hali ya juu, lakini pia kwa mtu wa chini naye akapata kwa hii hapa. Haleluya. Na utakuta kwa sababu ya utofauti wa material zake hata kudumu pia vimetofautiana. Umechukua kwa muda wa mwezi miwili mitatu, kimerudi tena kuungua, lakini umeonja tayari, umekuwa nacho. Amen. Na wakati huo umeshapata pata tena 7,000 nyingine, unakwenda unanunua. Huyu aliyenunua kwa 20,000 kinadumu tu, wala hana haja kwenda kununua tena. Lakini cha Marekani hii kebo ikija hapa sio 20,000 mzee, na Muisraeli inaanzia 70,000, 100,000 mpaka 200,000. Mnanipata pale? Kwa sababu wao wanatengeneza kwa kulenga matajiri na wanafanikiwa na watu wananunua. Hawa wetu ambao ni Wachina wametumia akili kupata soko la watu wa chini, ili kila mmoja hata mwenye uwezo wa chini aweze kupata kitu chake.
Akusanye ile ndogo ndogo. Bwana asifiwe sana. Umesema ametumia lugha gani kwamba huyu jamaa anapata nini? Wakati anapata pata. Hii lugha gani wewe? Maokoto. Si imetokea bungeni hata sijajua. Nimesikia watu wanasema maokoto. Ni lugha mpya hiyo. Amen. Kusanya kusanya kidogo kidogo. Ile ni akili.
Sasa Biblia inaposema tutumie akili jinsi ipasavyo, unataka kusema vipi hapo? Huyo mtu anakuongoza ufanye nini? Anakuongoza ufanye nini? Utumie akili.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu siku moja akawaambia wanafunzi, iweni na akili kama nyoka. Neno akili limetafsiriwa katika maneno matatu:
uelevu, ujanja na maarifa.
Amen. Ndiyo maneno matatu yanaifafanua hilo neno akili: uelevu, ujanja na maarifa. Nyoka akawa mwelevu kuliko wanyama wote kule wa mwituni. Amen. Mnanipata pale? Unaona alichokifanya? Na neno linasema hivyo hivyo kwa Mwanzo. Biblia ukisoma kitabu cha Mwanzo kwamba nyoka akawa mwelevu kuliko wanyama wengine wote wa mwituni. Na shetani alipomwona huyu ni mwelevu kuliko wanyama wengine wote wa mwituni, akamtokea akasema, Bwana, ninaweza kukutuma kazi yangu. Na akatekeleza na akafanikiwa. Amen. Haina maana kwamba tutende dhambi, hapana. Yesu anaposema